Nikasema leo si birthday yako. Nimesema nikusurprise, nikulete uenjoy, uogelee, nikufundishe na kuogelea. Aye mwemani, ngoja nivue hapa ili tuingie moja kwa moja hapa.
Babe, unajua kuogelea?
Sana.
Ndugu zangu, samanini kwa usumbufu, hamjapita reception kwa ajili ya malipo, ikabidi niwafuate huku.
Hamna neno, issue ya malipo sio tatizo. Aye mwemani. Wewe sema ni shilingi ngapi ili tujue tunalipeje tuendelee kuenjoy.
Bwana, bei zetu ni za kawaida, ingekuwa kwa foreigner kidogo ingesumbua. Ni shilingi milioni 2.5 kwa mmoja mmoja. Kwa hiyo njoni hapa kwa ajili ya malipo.
God have mercy upon us.
Haina shida kaka, wala usijali, bibi wangu yupo hapa.
God have mercy upon us. Jesus.
Mwaisa. Oh Mwaisa. Ndugu yangu unagonga mpaka mikono inauma tena. Hem, nisikilize, huu mchongo ni hela. Sasa issue za hela unalala mpaka saa hizi, hem nisikilize. Mimi kuna mwanangu mmoja nimesoma naye, sawa? Ameniambia kuna mchongo. Yaani inakuwa kama mchezo ila sasa wa kiume.
Michezo ni ya kike toka naka mchezo wa kiume.
Mimi namtumia 900,000 tu. Yaani namtumia kama leo hivi 900,000 pap. Alafu mimi kila siku ya Mungu ananigia buku mpaka mwezi uishe.
Naanza kuchokana, naanza kuamsha mambo wakae wajinga kwenye michezo
God have mercy.
Mwezi ukisha namtumia tena 900,000 pap.
kweli.
Mimi nakuwa na uhakika wa kupata bukubuku kila siku.
Mbona kama akili kisoda hilo Mwaisa?
Yaani kila siku ya Mungu nakuwa buku buku buku.
Hebu shauri kwanza, hebu msikilize kwa makini.
Umeona? Kwa hiyo na wewe kama hapo tukitoa 1000,000 tunakuwa na uhakika wa 2,000,000.
Hebu asikilizwe, anaweza kaa na point eti Mwaisa.
Sasa unatoa buku buku kila siku. Mwezi una siku ngapi?
Mwezi una siku 30.
Namna zili 31.
31, 30.
Sio 31. Buku mara 30 ni ngapi?
30,000.
Zikiwa siku 31.
31,000.
Sasa uone kama unampa 900,000 na kupa 31,000. Uone kama unapiga. Ah, ile mdogo wangu akili hamna. Sikiliza sasa mimi nikupe mchongo wenyewe.
Lakini ni keshi napata.
Da, mimi ningezibua makofi.
Sasa kashi nini? Mimi nakupa mchongo mkubwa kuliko hapo unapiga wewe ndo mchongo. Uone kama ndio nakupigia sana simu kuliko wewe.
Nikashangaa mbona simu. Halo? Niambie Moise.
Unakuaje mdogo wangu?
Fresh, wapi?
Wapi hiyo?
Wapi wewe?
Ah, wewe uko wapi bwana?
Niambie basi kaka, wapi hiyo ili nijue niko wapi. Wewe uko wapi? Em twende hapo.
Haina noma, nikupate wapi?
Sikia.
Eh.
Uko wapi nipite?
Haina noma, kwa uko wapi?
Wewe uko wapi? Nataka nijue uko. Sikiliza, nisikilize kwanza.
Sema uko wapi?
Mimi nataka nijue uko wapi ili nijue nakupitia wapi. Wewe uko wapi hapo?
Ah, sasa mimi nataka nijue uko wapi, mimi ujue niko wapi. Sasa sikiliza. Sasa tumalize serious.
Mimi niko hapa Afrika. Niko hapa Afrika hapa.
Green hapa njoo.
Uko Afrigreen?
Eh, wewe njoo Afrika.
Sasa Afrigreen ndugu yangu, si ndo mambo haya tena tunaanza kuna nini hapo mambo sio ya uwekezaji na nini?
Mdogo wangu, mimi sina kushauri masuala ya uwekezaji.
Utalii.
Achana na hizo anasa mdogo.
Wangu wewe njoo Afrika hapa nikuelekeze.
Green hapa nikuelekeze kitu.
Ah, sasa
Eh.
mi kweli elimu ya uwekezaji na nini naitaka.
Eh.
Lakini sasa sipo Dar, mi niko Dodoma.
Kwani uko wapi?
Kwa
Niko Dodoma.
Dodoma haina noma.
Dodoma cha Afrika.
Afrika iko hapa.
Nane itakuwepo. Nane nane nzima tarehe 1 mpaka tarehe
Nane Afrika iko hapa Dodoma.
Au sikia?
fanya njoo Dodoma, umesikia?
Umesikia?
Eh.
Wewe Dodoma hapo utakuwepo Afrika tarehe 1 mpaka tarehe 8. Wewe
Njoo.
Sikia sasa.
eh.
Dodoma nilikuwa jana bwana, niko serious bwana, siko Dodoma.
Sasa mbona ueleweki mdogo wangu? Kwani uko wapi?
Niko Arusha hapa.
Ah, sasa haina shida, Afrigreen iko kote, Arusha itakuwepo.
Tarehe 1 mpaka tarehe 8
Nane nane nzima Afrigreen iko hapo. Wewe njoo hapa Afrigreen
Arusha. Na kufanyia kila kitu, maelekezo kila kitu mdogo.
tunafanyaje uwekezaji?
Ilikuwa kali kama ningekuwa Arusha.
Ah, sasa uko wapi?
Sikia, Arusha kesho bwana ndo nitakuwepo.
Uko wapi sasa ndugu wangu?
Niko Mwanza.
Haina shida sasa, sikiliza, Afrigreen tuko hapo Mwanza.
Wewe njoo hapa Afrigreen.
Jamani, kuwekeza ni lazima.
Oya. Mdogo wangu, utaendelea kuishi na masevisi ya gari mpaka lini?
Lini? Uza
Uza hilo gari, njoo uwekeze Afrigreen mdogo wangu. Utaki kufunga wangu.
huko mdogo wangu.
Eh?
Wewe uko wapi?
Afrigreen hapa. Uko wapi?
Uko Afrigreen hapa?
Eh, niko Afrigreen ya da kwani
Uko wapi?
Ah, niko Afrigreen ya Mwanza sasa. Tukutane nane nane.
Kila noma. Tarehe 8 basi ya Afrigreen.
moja mpaka tarehe 15 Mwanza.
Ah.
Vijana nawafundisha uwekezaji. Jana.
Tatizo lako mdogo wangu ndo Swahili sana. Swala la kuwekeza la kuulizana uko wapi kweli? Yaani nakuuliza uko wapi, unaniambia uko wapi? Wewe uko wapi? Yeye umeniambia tu uko wapi, mimi tunasikiza.
Wale wabongo wabishi wanakuambia uko wapi ili wajue wewe uko wapi, wakwambie uko wako wapi.
Sasa mimi nakufundisha uwekezaji. Njoo Afrigreen kama unataka uanze kuwekeza sasa. Hey, nimekuja Mwaisa, sio kesi, njoo sasa nikuoneshe mdogo wangu. Unaona vifaa hivi? Ili banda hata kama umepanga mahali mdogo wangu, au sio? Sio au sio? Wewe hili banda unaliona? Hili linachukua vyuku wa kutosha. Eneo dogo, vyuku wengi. Alafu unaokota unavyotaka. Si unaona? Hakika maisha. Hiyo maisha yana change hivi mdogo wangu, hiyo mipira tu tunaendesha. We, endelea kung'aa sharubu mdogo wangu. Ndio tuwekeze, umri unakimbia, umri wenyewe hausimami huu mdogo wangu. Unaona kwa mfano hili banda hii la milioni pointi ngapi?
Milioni pointi 2 mwezi linachukua kuku 256
Linachukua kuku wangapi? Sio naelewa. Nakubali mimi.
Kaeneo vipi? Hatua kama ta.
Sio kuendesha kukubali, tunatakiwa tuwekeze mdogo.
Sasa
Ni kama vile nilivyokuwa napiga service za Subaru. Hizo service za Subaru zipo tu mdogo wangu. Ndio wewe umeelewa mdogo wangu, kama vile uwekezaji umeishiwa nguvu.
ukikajiona ukweli kanaanza kuishiwa nguvu.
Ni kama naishiwa nguvu. Sasa tunafanyaje Tusikize na kutafutia mteja leo leo.
Hiyo wekeze sio ng'wa, unashangaa tu
Tunapush huo mpira, tunanunua mabanda ya Afrigreen hapa tunaweka vyuku.
ila Moise umembana mganga.
Sasa tutarudije maisha nyumbani, tunafanyaje kurudi kwenda na kugeuka? Tuta request ila Moise.